Muungano wa Tanzania ndiye anayenipa jeuri. Bila yeye sina jeuri yoyote, kwa sababu mimi wananchi na wazazi wangu mlinituma niende nikawasemee shida zenu. Siendi kuwasemea kwenye vilabu vya pombe, naenda kuwasemea kwa yule mliyemkabidhi mamlaka ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mmenilea, mmenikuza, nitaendelea kuwa msikivu na mnyenyekevu kwenu ninyi wazazi wangu, ili nikaendelee kufanya kazi ambayo mmenituma. Ndugu zangu, kamati ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti waliniomba niwe mgeni rasmi katika kikao na mkutano huu. Nikasema haya mambo nataka tuyabadilishe, tuwe na staili tofauti. Kuna mtu ambaye atakuja kusema neno, wakaniuliza ni nani? Nikasema kwamba subirini, kwa sababu nilijua kabisa hamu yenu ni kupata japo mawili, kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi wa jumuiya ya wazazi mwaka jana. Kuna viongozi wengine ni wageni kabisa. Hivyo basi kupitia mikutano kama hii, basi tutapata fursa ya kuambizana mawili matatu, lakini vile vile tutapata fursa ya kuambiwa yale ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya kupitia wabunge wake pamoja na madiwani wake. Nilipokea wito huo na nikamwomba kaka yangu hapo, ambaye yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Wako wachache sana nchi hii, wachache sana. Mimi pamoja na unaibu waziri wangu sio mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo hapa leo mimi kwanza, kulia kuna mjumbe wa halmashauri kuu taifa, kushoto kuna mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Nilitaka mpate fursa ya kuonana na viongozi wa kitaifa. Mimi sitakuwa mzungumzaji kwa sababu nitakuwa na ziara yangu ya kata kwa kata. Nitaongea, nitasikiliza na nitayachukua. Matokeo yake mtayaona, kwa sababu najua nikishayachukua, najua nayapeleka sehemu yenye uhakika wa kwenda kuyatekeleza, nako ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati naomba kura niliwaambia mimi nimekuwa mtumishi wa umma kwa miaka kadhaa. Niliwaambia kwamba hakuna mlango nisioujua. Basi tukawe mabalozi wazuri wa kuyasemea yale mazuri yanayofanywa ndani ya jimbo letu na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kwamba ikishafika mwaka 2025 hatuendi kupiga kura, bali tunaenda kuhesabu kura.